Kithure Kindiki amesema serikali itaendelea kuwekeza katika miradi mbalimbali kote nchini bila ubaguzi wa jinsi maeneo mbalimbali yalivyopiga kura katika uchaguzi uliopita na wala hamna eneo lolote litakalotengwa kimaendeleo. Akisisitiza kuwa serikali inayoongozwa na Rais William Ruto imeshasuluhisha changamoto zilizoachwa na serikali iliyotangulia katika kipindi cha miaka miwili. Willy Lusige ana taarifa hiyo.
Waheshimiwa wa Taita Taveta,
Katika mkutano wake na viongozi wa mashinani kutoka kaunti ya Taita Taveta katika makao yake ya Karen, naibu wa rais Kithure Kindiki amesema kuwa katika uongozi wa Kenya Kwanza hamna jamii yoyote itakayotengwa kimaendeleo bila ya kuzingatia msimamo wake wa kisiasa au upigaji kura wake katika chaguzi zilizotangulia.
This government must serve all the people of Kenya equally. Doesn't matter how one part of the country voted. It doesn't matter how a particular citizen voted. They do not have another government. And the government is not partisan. Government is for the republic.
Kindiki akisema kila eneo litanufaika na maendeleo katika serikali ya muungano ya Kenya Kwanza ambayo imeonyesha inawezekana kwa viongozi mbalimbali kuungana na kufanya kazi pamoja.
Because now we are one. Every person here is an ambassador of the broad-based arrangement and the broad-based agenda.
Kindiki anadai uongozi wa Rais Ruto umetumia miaka miwili kusuluhisha changamoto zote zilizoibuka kutokana na uongozi uliotangulia.
Kibaki used 5 years to deal with the macroeconomic stability after the presidency of Daniel Arap Moi. President Uhuru used 5 years to deal with macroeconomic issues which had arisen. President Ruto has used 2 years to deal with the macroeconomic stability. The work that remains in the next 2.5, 3 years now is now microeconomic growth, incomes at household level.
Mkutano wa Alhamisi baina ya Kindiki na viongozi wa Taita Taveta ni mojawapo ya msururu wa mikutano na viongozi wa mashinani kutoka kaunti mbalimbali, ukifanyika siku chache baada ya Kindiki kukutana na viongozi kutoka kaunti ya Embu. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
aliyekuwa gavana wa kwanza wa Taita Taveta.